Katika mechi nyingine ngumu kabisa ligi kuu ya NBC ni Pamba Jiji wanakawekamo. Ni nani atakuwa nyota wa mchezo? Nani ataibuka kuwa mbabe? Kikosi cha Pamba Jiji kina mabadiliko mengi kulinganisha na kile ambacho kilianza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji katika mechi ya kwanza. Kikosi cha Simba mabadiliko wachezaji sita ambao hawakuanza dhidi ya Kagera Sugar pale Kaitaba wameanza. Hussein Abel, mwamuzi anasema kabumbu anze. Ujambo na karibu sana, assalamu alaikum popote pale ulipo. Hii ni Mwanza, Tanzania, ligi kuu ya NBC, Pamba Jiji TP Lindanda wana Kawekamo. Ni pasi ndefu ile kumtafuta nyuma mgongo, Chilambo Nathaniel anaficha nyeupe ile Chilambo, mwamuzi anasema ni foul. Nonyem Emmanuel Okorocha, tazama hii Libasse Gueye jaribu kucheza mpira ndani kule, bado ni hatari. Oh! Mwanaume Chama, mwanaume Chama, si kwa hiyo subiri kwa hamu Simba ni leo basi, kwa sauti ya Mwaki Msafi, papatu papatu, heka heka waliokuwa nao Pamba Jiji imemkuta Chama Clatous Triple C Mwamba Lusaka anaandika bao la kwanza kwa Simba, bao la kwanza kwake msimu huu wa NBC Premier League. Steve Barker anasema tumechinja. Nonye Mokorocha anapitiwa kama kipanga. Libasse Gueye maestro, Libasse Gueye amempindua Libasse kanani kule, amefanya ubaya sana Libasse Gueye. Wow, wow. Libasse Gueye alimwacha machupa. Libasse Gueye, Libasse anaipiga kibao kata. Oh, cheza Eric Jola, bonge la save hapa, ungeweza kumlaumu labda goli aliyofungwa. Tazama hii save matata kweli kweli. Eric Johora anaichopa ile, Jabal, bado mpira hujaondoka. Ibrahim Jabar anaiweka kwa Libasse Gueye, weka cross katika mama Anicet Oura, kutatatak Anicet Oura, ambia doze doze, niache kwanza. Mfalme wa nyika Simba Sports Club anatoa sharubu hapa, kumbato la mahaba. Libasse Gueye akaiweka cross bomba maridadi sana ile. Anicet Oura anamua goalkeeper Eric Jola. Simba na unguruma. Veli Opondo anapoteza mbele ya Ura. Ura anaizunguka, Ura anapiga baiskeli, Anse anamweka mtu chini, mwamuzi asema ni foul. Anicet Oura zilipigwa baiskeli 1 2 1 2 1 2. Veli Opondo akaambia brother, ni bora. Anabadilisha upande kumtafuta sasa attacking midfielder Libasse Gueye ana cutting. Libasse off target. Libasse Gueye alimweka chini Ali Saleh Ahmed Machupa. Mwamuzi asema ni foul. Wachezaji wa Pamba Jiji wanamfuata Sifu Amon, wanakwenda kulalamika. Yule ni Abdulkarim Idi, anacholalamika kwamba Jabara alimpiga na kiwiko. Wamemind kweli kweli kwamba amempiga na kiwiko. Ibrahim Jabar ameonyeshwa kadi nyekundu. Walipata pigo la kadi nyekundu ya Duchu na leo ni Ibrahim Jabar anaicheza ndani kule, bado ni hatari, haijaondoka pale. Mwamuzi asema hakuna. Elie Mpanzu sasa kwenye ulinzi, Mpanzu Kwa tafsiri ya mwamuzi ni kwamba Ture labda hakuushika mpira kwa kukusudia, lakini mpira ulikwenda mkononi. Lakini wachezaji wa Pamba inawekwa sasa katika nafasi Libasse Gueye. Libasse ndani ya eneo la hatari, weka ndani, cheza Eric Johora. Johora amecheza vizuri kabisa. Simba Sports Club wakiongoza, Pamba Jiji hawajapata kitu. Sifu Amon, mwamuzi wa mchezo kutoka Mbeya, anasema twende. Amani iwe nanyi popote pale mlipo. Assalamu alaikum. Ni ligi kuu ya NBC, uwanja ni CCM Kirumba. Akienda kuzungumza Elie Mpanzu anajaribu control mali ile. Elie Mpanzu anapiga chenga. Chenga mewala imekubali. Elie Mpanzu bado anayo nafasi. Anaonyeshwa kadi ya njano John Acheng. Libasse Gueye, mpira umemtoka golikipa amekwenda nje. Hussein Terieki yule ulimponyoka golikipa ambaye alicheza mpira wa Libasse Gueye. Hiyo hapo kadi ya njano Libasse Gueye na Okorocha. Zabona Mayombya anacheza vizuri sasa, ile mwamuzi asema nyanyuka. Abdullahi Kamara, Mwamba Lusaka anamtafuta Dumbi, anakimbia kwa nguvu kweli kweli. Zabona Mayombya alimwekea pasi ile Abdullahi Kamara, akakontrol Semfuko, akaenda kumcontact kwenye miguu yake. Mara ya kwanza mwamuzi aliona ni fair challenge. Diomande! Simba navutwa sharubu ya kwanza, sharubu moja la Simba chali. Idris Diomande lisababisha mkwaju wa penalti. Idris Diomande amegonga msumari bomba kali. Mahawa anamtafuta kwenye nafasi Anse Fanalek Uranse ndani ya penalty area. Anse anainyunyiza, mtafuta Dumbia, goal kick, lakini golikipa kaikataa. Na hiyo ndo Ibrahim Dumbia alikwenda juu, ule mpira wako kavuka ule mtambao wa panya crossbar. Wameweka ngoma, wanaendelea kuliamsha katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Mwenye kuvua shata amevua, alikuwa anaondoka Zabona Mayombya, Kaleso Mahawa akaenda kumvuta, acheza pasi ile, wanachukua Simba mpira. Mechi imemalizika, Simba Sports Club anaokota alama tatu. CCM Kirumba Mwanza. Mimi ni Baraka Mpenja, Mwamba wa Malila, Bahari ya Itete, Pamba Jiji FC wana Kawekamo, TP Lindanda 1, Simba Sports Club taifa kubwa, mfalme wa nyika 2. Bye bye, assalamu alaikum, amani iwe nanyi popote pale mlipo.